SWAI G TV, MC SWAI G na jamii.
Kipindi ni MC SWAI G na Jamii. Kipindi cha MC SWAI G na Jamii leo kimeangazia katika kampuni inayotoa huduma za mazishi kwa kiwango cha hali ya juu hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Kampuni yenyewe ni kama mnavyoiona ni Goodmark, watoaji wa huduma za mazishi kwa ubora wa hali ya juu. Tayari tuko ndani ya ofisi za Goodmark, watoaji wa huduma za mazishi. Hapa nakutana na dada nani?
Yvonne Kimaro,
Ndio. Dada Yvonne Kimaro, unafanya kwa nafasi gani katika kampuni hii ya Goodmark?
niko mapokezi.
Upo mapokezi. Hapa mapokezi ya kulingana na biashara ambayo mnaifanya, kuna changamoto yoyote ambayo unakutana nayo au huwa utendaji wako wa kazi upoje?
Changamoto zipo tena, kwa hususani kazi yetu, changamoto ni kubwa sana. Kwanza kumbuka, mtu anayekuja ni ana majonzi, kwa hiyo obvious naye atataka na wewe uwe na majonzi. Kwa hiyo hakutakiwi jokes, kunatakiwa userious kidogo, lakini pia na kumfanya mteja aweze kucheka na kusahau kwa muda mfupi kwamba amekuja katika hali ya mazishi.
Tunaona dada yetu anatuambia kuwa kazi hii ni ya majonzi. Kwa hiyo unapompokea mteja katika kitengo chake cha mapokezi, lazima pia ampokee katika hali ya majonzi, lakini baada ya muda lazima pia amuondoe katika majonzi, si ndio unatuambia hivyo dada Ivan?
Ndiyo, lazima tuwatoe kwanza katika hali ya majonzi, unapiga naye story kidogo, wakati mwingine tunafanya jokes ambazo ni mbaya, lakini unazifanya tu ili mteja asmile.
Tukiwa hapa katika chumba hichi cha maonyesho ya majeneza, tunakutana na dada ambaye ni mkuu wa kitengo cha mauzo. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Doris Nicholas kutoka Goodmark.
Goodmark. Asante sana. Tunaona hapa kuna majeneza ambayo yako tofauti tofauti. Unaweza ukawaelezea Watanzania kwa kifupi kabisa ni aina gani ya majeneza ambayo mpo nayo katika kampuni yenu ya Goodmark?
Ya, kwa Goodmark tunadili na huduma zote za mazishi ikiwemo majeneza, magari na mashine ya kushusha mwili. Tofauti na hapo pia tunatoa mwongozo kwa wafiwa ikiwemo huduma zote za ma-MC, generator, wapishi na majeneza yetu tunadili kuanzia 390,000 mpaka 3,300,000.
Asante sana. Na je, majeneza haya ni hapa hapa yanatengenezwa yote au kuna mengine yanatengenezwa nje ya hapa?
Hapana, majeneza yetu yote tunatengeneza hapa na kila siku tunakuwa na mbinu mpya, aina mpya kulingana na soko la bei linavyokwenda.
Okay, ni changamoto gani unazokutana nazo katika mauzo?
Changamoto tunazokutana nazo, unaweza kukuta mteja amekuja amechagua jeneza, lakini baadaye anakuja kugundua marehemu wake ni mkubwa kwenye ile jeneza hatatoshea. Kwa hiyo inatubidi sasa tuende haraka mochwari kupima mwili na hatimaye tunagundua marehemu ni mkubwa, lakini kwa wakati tulionao hatuna budi kufanya kazi usiku na mchana ili kuwaridhisha wateja wetu.
Okay, ya hizo ni changamoto kubwa, lakini pia mnaweza kuzihendo. Hapa nakutana na mkurugenzi. Mkurugenzi, karibu ujitambulishe ili tuweze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Lucas Gondwe, ni mmojawapo wa wakurugenzi wa Goodmark. Nina rafiki yangu ambaye ni partner wangu, yeye anaitwa Mark Siraki. Kwa kifupi, Goodmark kama unavyoona ni majina ya watu wawili, yaani ikiwepo God ambaye ni mimi na Mark ambaye ndio huyo partner wangu. Ndio hayo majina mawili tukayafanya liwe moja, lakini bila kusahau maana ya hiyo Goodmark ni nini. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la bahati kwamba kwa sisi kukutana wawili tumekuwa na jina ambalo kibiashara linaleta maana halisi ya biashara, na wakati huo huo ni jina ya wahusika. Yeah.
Hiyo tunasema ni brandi, yaani brandi imepatikana katika majina ya uhalisi ambayo yameenda katika uhalisia wa biashara.
Exactly.
Asante sana. Tunaweza kufahamu kidogo Goodmark ilianzishwa lini?
Goodmark imeanza muda mrefu. Goodmark tulianza way back mwaka 1996. Yeah, kwa hiyo ukiangalia tuna zaidi ya miaka 20 toka tumeanza.
Okay, na kuanza ofisi ni hapa hapa?
Kuanza ofisi ni rasmi tunaweza kusema ni hapa, kwa sababu tulivyoanza tulianzia pale CCM, hatukukaa sana kutokana na mazingira of course na hali ilivyokuwa, hatukuweza kuendelea na biashara, tukahama tukaenda kidogo kule Rau, lakini hapo ni kama hatujaanza, ni zile initial stage, hata hatujauza hata jeneza moja. Hapo tulikuwa tunahangaika katika kutafuta ofisi, then hatimaye tukaja kwenda hapo hapa ndio tukaanza rasmi hapa, na tulianza ile hiyo nimesema 96 ndio tulianza, lakini of course mpaka tulipoweza kuuza jeneza la kwanza tulikaa kama karibu miezi 3 hatujauza.
Tunaona ni muda mrefu mmeanza. Na je, kipindi hicho mnaanza kulikuwa na kampuni nyingine kama hii hapa mkoani Kilimanjaro?
Wakati tunaanza kiukweli hapakuwa na kampuni yoyote Kilimanjaro, na sio Kilimanjaro tu, Tanzania hakukuwa na kampuni yote ya mazishi ambayo ilikuwa registered.
Na je, nyie kama nyie wazo hili mlilipataje na mlionaje sasa mnapaswa kuanza kufungua kampuni ya kutoa huduma hizi za mazishi?
Of course wazo hili lilitujia baada ya kuangalia kwamba mazishi mengi wakati huo yalikuwa ni mazishi ambayo kwa kweli hayana hadhi na mtu. Yani nikisema hivyo ina maana kwamba unakuta labda ni mtu ambaye anaheshimika, na kwa sababu kutengeneza jeneza kabla ya mtu kufariki ilikuwa ni tabu. Kwa Kichaga ni kwamba huo ni uchuro, na sio kwa Kichaga tu, lakini kwa Waafrika wengi ilionekana kwamba ni uchuro. Kwa hiyo sasa inabidi jeneza litengenezwe siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo mtu akazikwe. Kwa hiyo unakuta haliwezi likawa zuri, linakuwa linanata nata rangi, finishing inakuwa ni mbaya. Sasa sisi kwa kutizama hiyo tukaona pana, nafikiri sisi si vema mtu ambaye kwa kweli pengine ametumikia jamii vizuri na hadhi yake vizuri, basi azikwe zikwe tu hivi kienyeji. Ni heri tuweze kuanza huduma za mazishi. Of course kwa kuangalia na wenzetu kule Ulaya kwamba walikuwa wanafanya hivyo, sawa. Sasa ukasema kwa nini kama Ulaya wanafanya hivyo na wana makampuni, kwa nini na sisi tusianze? Kwa hiyo kwa kufikiria hivyo na sisi tukaona bora tuanze, ndio wazo la kwanza tukaamua kwanza.
Kama mkurugenzi wa Goodmark anavyotuelezea hapa kwamba biashara hii ni moja ya kampuni mama ambayo pia ni kampuni kongwe ya kwanza kuanzishwa hapa, yani kujirejista hapa nchini Tanzania. Na kulingana na ugumu na mazingira ya biashara hii, basi ilikuwa inaonekana ni uchuro kuweka jeneza ndani ya duka wakati mtu hajafariki. Lakini kulingana na teknolojia na elimu, watu kuelimika, kifo kipo na ni lazima watu wafe. Kwa hiyo maandalizi ya huduma na vifaa vya mazishi ni sahihi kabisa. Basi mkurugenzi, unaweza kutuambia ni changamoto gani ambazo mlikutana nazo za awali kabisa katika biashara hii?
Pale mwanzo kwa kweli tulikutana na changamoto nyingi sana kiasi kwamba karibu tukate tamaa. Kwa mfano nitakwambia changamoto ya kwanza ni kwamba watu walikuwa wanatuona sisi kama mashetani. Watu walikuwa wamebadilisha hata njia, mtu hapiti tena hapa. Anajua wale watu wale labda hata wakikuona tu unapita hivi unaweza ukaanguka ukafa. Rafiki zetu wengi ilikuwa ni shida hata kuongea nao kwa sababu wewe ni kama mtu ambaye unajihusisha tu na kifo. Kwa hiyo tulipata challenge kubwa sana, lakini hata hivyo hatukukata tamaa. Zile challenge tulichukua kama ndio nguvu zetu za kuenda nazo mbele.
Na hata ule utani ambao walikuwa wanatutania tukaugeuzia kwao. Kwa hiyo baada ya muda wakaanza kuona kwamba ni kitu ambacho kinawezekana.
Asante sana, mimi nimefurahishwa, kumbe kuna utani pia miaka hiyo mlitaniwa. Hebu tukumbushe utani gani ambao kidogo mliugeuza kwao, tukumbushe hilo.
Labda mtu anaweza kuambia yani wewe hata bia yako siwezi kunywa, maana bia yako mpaka utegemee mtu afe. Basi unamwambia bwana, kwanza labda mimi sijawahi kuchukua hela ya maiti kwa sababu mimi nadili na ndugu zake wa huyo mtu aliyekufa. Kwa hiyo mimi na mteja wangu hatujawahi kukutana kabisa. Lakini pia unaweza kumwambia, lakini hata wewe nikikuona wewe, yani wewe nakuona wewe ni mteja wangu mtarajiwa. Yani wewe tena kama sio ndugu zako watakuja kesho kutwa, shauri lako. Kwa hiyo kwa namna hiyo of course hapendi huo utani, inabidi aache kukutania. Kwa hiyo pole pole wakajua ese usije ukamtania huyo mteja, anaweza kugeuza wewe ni mteja wake. Kwa hiyo kulikuwa kuna utani wa namna hiyo.
Nini mikakati ya kampuni ya Goodmark katika kutoa huduma bora kwa wateja wake?
Kwanza tuna mikakati mingi sana. Ukiangalia kwamba wengi hapa mjini wanaotengeneza majeneza, tunaweza kusema ni kizazi chetu, ni watoto wetu. Wengi ni mafundi ambao wametokea Godmark, sawa. Na kwa bahati mbaya hawawezi kushindana na mzazi, kwa sababu mzazi anabakia tu kuwa mzazi hata kama mtoto ukisoma namna gani.
Tunasema baba lao, baba lao.
Kwa hiyo baba lao linabaki kuwa baba lao, na baba lao kwa bahati nzuri lina mbinu nyingi sana. Mimi professional ni architect. Kwa hiyo inapokuja design zote za majeneza unazoziona na design, nikilala nafikiria nitafanya nini. Kwa hiyo kwanza ni kuweza kuwaletea design mpya wateja wetu, sawa. La pili ni kuzidisha ubora kwa maana ya ile workmanship, ile finishing, sawa. Finishing iwe nzuri zaidi. Lakini zaidi ya tatu ni kuwapa bei inayolingana na ubora wa bidhaa, sawa. Kwa maana ya kwamba kwa mfano tumeshaanzisha vitu vinaitwa vifurushi, kama vifurushi ambavyo ni vya simu, kwamba hivi vinampa nafasi mtu kuweza kuchagua jeneza lolote analohitaji, kwa sababu unakuta ile package kila mtu anaweza kuimanage. Lakini sio hiyo tu, tuna mipango ya kuanzisha public speaking kama ambavyo watu wana haya. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo. Tuna nia ya kuanza pia kitengo cha mapishi na matenti pamoja na viti na maua. Kwa hiyo tunataka tufikie mahali kama mtu akipata msiba, sawa, pale kwenye kamati, badala ya kuanza kuchaguana, sijui wewe nenda katafute viti, sijui wewe nenda katafute mtu wa chakula, sijui wewe nenda katafute mtangazaji. Watu wanasema bwana, twende Godmark. Pale unalipa hela yako, kama ni milioni 10, basi kila kitu unapata, wewe unarudi nyumbani, unaomboleza msiba. Siku ya msiba ikifika, amini ya mazishi, unapata chakula, unapata vinywaji, unapata tenti, unapata mtangazaji, unapata kila kitu. Kwa hiyo hiyo itawasaidia watu kuondokana na headache ya kuzunguka zunguka na kutafuta wafanye nini. Kwa hiyo hii ni mikakati yetu. Lakini zaidi ya hilo pia tuna mipango ya kuja kuwa na sehemu yetu ya kuzikia. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni private cemetery ambapo kimsingi watu watakuwa wanakodisha zile sehemu za kuzika watu wao, na itakuwa kama Ulaya. Wale ambao wamefika Ulaya wataona kwamba makaburi ya wenzetu ni mahali hata unaweza kutalii, hapatishi, Ni mahali unaweza kukaa ukatafakari. Kwa hiyo tunataka na sisi tufikie mahali pale ambapo mtu unaenda makaburini sio mahali pa kutisha, unaona kifo kifo, mahali ambapo ukienda Una matumaini kwamba huyu aliyelala hapa hakika amelala kwa amani, na siku ya mwisho kama tunavyoambiwa atafufuka kwa amani. Kwa jinsi tu ya mazingira yale yalivyokaa yanatosha kukupa hilo tumaini. Kwa hiyo tunataka tufike mahali hapo.
Hivi karibuni kuna clip ilisambaa katika mitandao ya kijamii kule nchini Kenya. Kuna watu binafsi kabisa wana mochwari, zile nyumba za kuhifadhi miili ya watu waliotangulia mbele za haki. Je, nyie ambayo ni kampuni ya kwanza hapa Tanzania kuanzisha biashara hii ya majeneza, hamjaona pia hiyo ni fursa? Maana biashara hii ya kuhifadhi miili inafanywa na serikali tu hapa nchini Tanzania kwa kiwango kikubwa. Nyie kama GodMark kwenye hilo likoje?
Hilo tunalo mikakati na hapo nyuma tulikuwa tunajaribu hata kutafuta kwenye mitandao ni shilingi ngapi zile jokofu ambazo ni za kuhifadhia mili zinauzwa shilingi ngapi. Kwa hiyo tumeshapata hiyo. Kinachofuata ni mipango na kutafuta taratibu kwamba sheria za nchi zinasemaje kwa mtu binafsi kuweza kuown mortuary. Kwa hiyo tukiweza kumaliza hizo taratibu na kupata sehemu, hakika hiyo pia iko katika mipango yetu, na hiyo itaboresha kwamba ule mtiririko mzima ambao najaribu kuelezea kwamba toka mtu anapokuwa amefariki mpaka anapofikia kwenda kupumzika katika nyumba yake ya milele, basi ni mtu anakuja anatukabidhi, na nataka kuwahakikishia wananchi kwamba tutakuwa na mipango bora ambayo mtu akitukabidhi mwili wake mpaka kufika mahali kwenye nyumba yake ya milele, hakutakuwa na usumbufu, hakutakuwa na matatizo yoyote. Kwa hiyo inampa nafasi mtu hata wa kuweza kuomboleza vizuri, kwa sababu ana uhakika na kwamba marehemu wake mpaka siku ya mwisho hakutakuwa na tatizo. Kuna watu ambao wamechukua majukumu hayo na ni majukumu yao, na kwa sababu wao ni maexpert katika hilo, nafikiri watafanya kazi hiyo yao vizuri bila kuwa na matatizo kama pengine wao wangeyafanya, ambayo mara nyingi yamekuwa yakitokea watu wa labda hawatupi zile kazi, labda tunamwambia bwana, nenda kachimbe ukubwa huu wa jeneza shimo lako, lakini unakuta anakwenda kuchimba inakuwa dogo. Siku ile imefika, sawa, watu wanataka kuingiza mwili, kaburi ni dogo, inabidi wabomoe. Sasa vitu kama hivyo sisi hatutaki vitokee. Yeah.
Je, ni mbinu gani mnazozitumia katika soko hili lenye competition kubwa ya biashara ili kuweza kubaki katika kiwango chenu ambacho bado mpo nacho?
Unajua customer service ni kitu muhimu sana kwenye biashara, sawa, kwa sababu kama tunavyosema mteja ni mfalme. Sisi sio malaika, sawa, na tunayo makosa tunaweza tukawa wafanyia wateja wetu kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini la kwanza, inapotokea hali hiyo, ni lazima ujue ku apologize na mteja aweze kuona kwamba kweli ili kosa limetokea sio kwa kukusudia, ni kwa bahati mbaya. Pamoja na yeye kwamba yuko katika hali ya majonzi, lakini hukukusudia kufanya hivyo. Lakini la pili ni ubora wa bidhaa, sawa. Tunayo slogan yetu ambayo tunasema we don't make coffins,
Sawa sawa.
we make quality coffins. Sawa.
Sawa sawa.
Wengine wanatengeneza majeneza, lakini sisi hatutengenezi majeneza, tunatengeneza majeneza bora.
Changamoto gani mnazozipata katika biashara hii, katika soko na biashara nzima kwa ujumla?
Changamoto zipo, hakuna biashara ambayo isiwe na changamoto. Changamoto kubwa sana ambayo tunapata ni kwenye kumridhisha mteja kwenye bei, na kwa nini sisi tunauza bei hii na sio mwenzetu yule pale. Hapo kuna changamoto kubwa sana, na ujue kwamba sisi ni wafanyabiashara, Sisi sio kanisa, sisi sio NGO, hapana, sisi ni wafanya biashara. Kwa hiyo biashara yoyote ni lazima upate faida. Sasa unakuta mtu mteja amekuja, amefiwa na anakulalamikia kwamba amefiwa, na kama kawaida msiba hauna hodi, sawa, au kutaarifu kama harusi kwamba okay, tuna harusi, kwa hiyo tutakwenda kukae kamati tupange na nini. Msiba unakuja ghafla, na ukija ghafla wakati mwingine huna hela. Kwa hiyo huyu mteja anakuja kwetu anategemea tumpe msaada, lakini unazingatia kwamba ni kweli tunahitaji tumpe msaada, lakini sisi vifaa vyote mpaka jeneza linakuwa ni jeneza tumevinunua, na kule tunakonunua sisi, sawa, wale wanao supply wanajua kabisa sisi tunakwenda kutengeneza majeneza, lakini hatuwezi tukawaomba, bwana, unajua mimi nakwenda kutengeneza jeneza, naomba unipunguzie, sawa.
Sawa sawa.
Kama ni mbao, huyu anayekwenda kutengeneza kiti atauziwa hivyo hivyo na mimi, sawa. Kwa hiyo mteja anapokuja kwangu ananiangalia mimi kama mtu ambaye naweza nikamsaidia.
Sawa sawa.
Sasa na mimi nikimwangalia yuko kwenye majonzi, na mimi napata huzuni, navaa viatu vyake. Sasa nikivaa viatu vyake na wakati ni mfanyabiashara, nafikiri unaweza kuona hiyo challenge jinsi inavyokuwa ngumu. Sijui sasa nimpunguzie ngapi ili sasa nikitoa hapa nirudishe tena jeneza, kwa sababu kuna mteja mwingine atakuja kesho. Kwa sababu nikiendelea tu kufanya hivyo mwisho nitafunga. Kwa hiyo hiyo challenge ni kubwa kuliko zote nikiziangalia. Lakini nyingine ambazo tunapata ni wateja pia, kwamba mteja na hii tunawaomba sana wateja kwamba jamani, tukipata msiba, cha kwanza kabisa ni jeneza. Wacheni mambo ya kwenda kukimbia kuprint t-shirt kwanza, kutafuta chakula kwanza, kutafuta sijui nini, sawa. Sasa unakuta wateja wanafanya hivyo. Ile siku ya mazishi labda ni kesho, anakuja mtu anakuambia anahitaji jeneza, alafu anaangalia jeneza anakuambia lakini na wasiwasi yule mtu wangu alikuwa ni mnene, sijui kama hili litatosha. Kwa hiyo naambia okay, kama ni hivyo hivyo, ngoja tukimbie tukapime ule mwili. Mnakwenda kupima ule mwili na kweli mnakuta kwamba hayo majeneza mlionayo hayatoshi. Kwa hiyo inabidi mtengeneze lingine ambalo nina wakati unatakiwa utengeneze, kumbuka huna muda wa kutosha, lakini pia kwa sababu ya kukimbizana, wakati mwingine kunaweza kukatokea mushkeli kwenye rangi, haikukauka sana, mtu akapita hapo akaishika, kwa hiyo ikawa na denti. Kwa hiyo sasa mteja anapokuja anakuambia sasa, mbona hapa iko hivi? Na hauwezi kujitetea kwamba bwana, unajua muda haujatosha, sawa, kwa sababu yeye anaamini wewe ni expert, sawa, lakini kumbe hajui kwamba pamoja na expert wako unahitaji muda wa kutosha wa kutengeneza hilo jeneza ambalo ni extra. Kwa hiyo kama angekuja tu siku ile ambapo labda amempoteza ndugu yake, sawa, tungejua kwamba okay, size yake ni extra large, tukalitengeneza vizuri. Kwa hiyo siku ya mazishi angepata kitu ambacho anakitarajia. Kwa hiyo hizo ni challenge ambazo tunakutana nazo na tunajaribu kuambia wateja wengine ili waelewe.
Je, mkurugenzi, kulingana na kampuni yenu ambayo inazidi kukua siku hadi siku, je, kwanza una ujumbe gani kwa Watanzania na mna mpango gani mkakati wa nyie kuweza kukava Tanzania nzima hata nje ya nchi katika kupanuka kibiashara?
Katika kupanuka kibiashara, of course tulishaanza kupanuka. Kwa mfano tuna tawi letu Bomang'ombe, tuna tawi pale Arusha, and then tuna agent wetu kule Dodoma. Kwa hiyo tunaendelea kupanuka. Majuzijuzi nilikuwa Iringa nikaona is another opportunity, kwa hiyo inawezekana tukafika Iringa. Tulikuwa pia Mwanza kule. Kwa hiyo tuna mipango ya kuweza kupanuka na kuwafikia Watanzania walio wengi.
Je, Dar es Salaam mpo tayari kuingia na mna mpango gani wa jiji la Dar es Salaam ambao tumeona lina opportunity kubwa kulingana na population ya watu?
Dar es Salaam ilikuwa iwe ni ya kwanza, lakini tukasita kidogo tulipokwenda Kwenda pale na kuangalia namna biashara zilivyokuwa zinafanyika kipindi kile, hatukufurahishwa sana kipindi kile. Majeneza mengi nafikiri hata mpaka sasa yalikuwa yanauzwa karibu na hospitali, na sisi hicho kitu hatutaki, kwa sababu nia yetu sio watu wafe. Nia yetu ni kutoa service kwa wale ambao Mungu ameamua watangulie. Sasa unapompelekea mtu jeneza hapo hospitali na yeye anataka akapone kule hospitali, kidogo kunakuwa na contradiction. Kwa hiyo hata sisi unaona kule hospitali hatuko, tuko huku majengo mbali kabisa.
Mteja wao wa kwanza kununua jeneza katika kampuni hii ya Goodmark ni nani? Karibu mkurugenzi.
Ya mteja wetu wa kwanza kabisa baada ya kwamba tumekaa karibu miezi 3 bila kuuza, alikuwa ni mjukuu wa Malkia Elizabeth Uingereza ambaye alifariki kule Maji Chemka. Kwa hiyo hiyo likawa ndio jeneza letu la kwanza kuuza.
Asante sana. Basi mnasikia historia hiyo, na jeneza hili lililonunuliwa kwao firishwa moja kwa moja kwenda familia ya Malkia Elizabeth ambaye kule Scotland, ambaye mjukuu wake alifia katika chemchem ya maji ya moto iliyoko Boma Ng'ombe Hai. Na changamoto nyingine ambayo tunaisikia hapa katika kuajiri vijana mwanzoni kabisa ili kuweza kuunda timu, na tunaambiwa ajira ni shida kabisa. Je, ni changamoto gani mliipata katika kuajiri vijana?
Kwanza tulipata changamoto kutoka kwa mafundi. Fundi alikuwa anakuja anajaribu kutengeneza jeneza, kesho yake hamumuoni, mkimtafuta anasema mimi hapana. Ni nini? Anaota.
Yaani anaota usiku.
Anaota usiku majeneza. Kwa hiyo sasa tulikaa bila kuwa na fundi yoyote. Ndipo mimi na mkurugenzi mwenzangu, mimi ni normally mimi ni mtundu, sawa. Kwa hiyo na mambo mengine nilipitia chuoni, sawa. Kwa hiyo mimi na mwenzangu tulitengeneza majeneza 5 ya mwanzo, mimi nikiwa ndio fundi, yeye alikuwa ndio msaidizi fundi. Kwa hiyo baada ya kutengeneza hayo ndio tukapata mafundi tukawa nao. Bado ilikuja changamoto kwa msichana wa kuuza. Na kumbuka tulimwajiri siku ya Jumatatu, siku ya Ijumaa alipofunga akaenda kwao nyumbani. Aliporudi Jumatatu, msichana anakuja huku akilia, ameshika funguo, anaturudishia funguo. Ni nini? Wazazi wamekataa katakata kwamba asilete uchuro nyumbani, warudishe funguo zao. Kwa hiyo tukapata tena challenge, nani tena atauza hapa? Maana hatuwezi sisi tukauza. Kwa hiyo msichana ambaye tulimpata mpaka akaweza kuuza, baada ya kwamba alikuwa na interest ya kuuza, tukasema lazima tuwaone wazazi wako. Wazazi wako wajue kwamba unakwenda kufanya kazi gani. Kwa hiyo tulikwenda mpaka kwa wazazi, tukawaona wazazi, tukawaelezea. Wazazi wakaridhia kwamba sawa, anaweza kufanya hiyo kazi. Basi kutoka hapo ndio tukawa na msichana. Basi kuanzia hapo mafundi wakawa wameshazoea na wasichana wamezoea, na baadaye imekuwa hakuna tena anayeogopa.
Kipindi cha MC SWAI G na Jamii leo kimeishia hapa katika kampuni ya Goodmark iliyoko hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa matukio ya kijamii, taarifa za muhimu kabisa, endelea kufuatilia SWAI G TV. Ni mimi mtangazaji wenu wa SWAI G TV, MC SWAI G.
SWAI G TV, MC SWAI G na jamii.